Mwaka uliopita Kenya ilikuwa katika ile hali mbaya zaidi. Tulikuwa tumefika wakati serikali ilikuwa inaenda kupasuka, na tumeona kwamba katika nchi zingine serikali ikipasuka watu hupigana, na hata inafika pahali kwa nchi yako unaweza toka ukuwe refugee. Hii tumeona hapa pahali panaitwa DRC, tumeona hapa South Sudan, tumeona hapa Sudan, tumeona hapa mpaka Libya. Ilifika wakati watu wanachezea nchi yao na inaharibika, na inafika pahali unatoka unaenda kwingine unakuwa refugee. Baba Raila Amolo Odinga tukakaa naye chini tukamwambia, baba, kwa mjibu wa nchi yetu tushirikiane na rais wetu Ruto, si ndio? Ili tusimamishe serikali tupate amani katika nchi yetu na tuendelee. Leo nimekuja Baringo. Ile kitu ambayo nileta hapa ni kuangalia nyinyi watu wa Baringo, nyinyi ni watu gani? Kama Raila Amolo Odinga anaweza toka kule Nyanza na atembee nchi yote na aseme yeye alikuwa katika ballot na akakaa pale na akakosa, lakini akasema ili nchi isimame lazima asimame na rais wetu Ruto. Lakini nyinyi hapa, kijana wenu mwingine hapa, kijana wenyu, mnanipata vizuri, anapiga hii serikali, si ni ukweli? Kuna kijana wenu hapa anapiga hii serikali na ni mtu alipatiwa chance, familia yao ikarudi Kenya, anajua vile kazi ya kutengeneza Kenya ni ngumu, lakini yeye anapiga serikali. Inafaa mumwambie it is very important that a nation must stand together sometimes. That a nation sometimes there comes a time when personal interest, hata kama ni ya biashara, personal interest must be put aside for the country to stand together. Because when the country stands together, that is when you can be able to do your business. That's when we can be able to come to Baringo. We can be able to be one people. Mimi nimetembea na huyu ndugu yangu Cheruiyot. Nimeenda kila pahali ya Kenya. Juzi nilikuwa pahali panaitwa Laisamis. Ukifika Laisamis, mama yangu, huko Marsabit, kati ya watoto ambao wanazaliwa 10 unapata karibu 6 wanakufa. Kwa nini wanakufa? Kwa sababu huko ukienda hakuna hospitali. Tulienda na huyu ndugu yangu Cheruiyot, mimi nilitoka machozi. Tumeingia na ndege na ndege inaingia katika msitu kwa vumbi, hakuna hata barabara huko. Tumeenda na huyu Cheruiyot, tumeenda mpaka kule Mandera. Mandera unapata kwamba ukiingia huko lami ni kilomita 40 peke yake. Na kuna pengine ukienda hapa hii Kenya katika kijiji moja kuna lami karibu kilomita 1000. Kuna usawa kweli? Kuna usawa kweli? Ndiposa Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto wakasema wakati huu janga ambao tuko nao kubwa sana Kenya ni janga ya kusawazisha Kenya. Ama namna gani? Sasa tumekuja hapa kuleta hiyo usawa, na sisi tutasimama na Rais Ruto katika hii broad based ili Kenya ikuwe Kenya moja. Wakati nilienda Kisii, nikimalizia, wakati nilienda Kisii niliuliza wa Kisii, nyinyi ni wa Kisii peke yake ama nyinyi ni wa Kenya? Wakaniambia hao ni wa Kenya. Nilipoenda kule Marsabit kwa Wagabra, nikawauliza nyinyi ni Wagabra pekee ama nyinyi ni wa Kenya? Wakaniambia hao ni wa Kenya. Tukaenda pale Turkana, ukikumbuka Cheruiyot, nikapata wa Elmolo, nikawauliza nyinyi ni wa Kenya ama nyinyi ni Elmolo tu? Wakaniambia hao ni wa Kenya. Tukaenda mpaka Kanduyi, tukapata Waluhya huko, tukawauliza nyinyi Waluhya ni Waluhya tu ama nyinyi ni wa Kenya? Wakasema hao ni wa Kenya. Leo niko hapa Baringo, nataka kuwauliza nyinyi ni Wakale tu ama nyinyi ni wa Kenya? Nyinyi ni Wakale tu ama nyinyi ni wa Kenya? Nataka kusikia watu wa Nairobi wasikie, nyinyi ni Wakale ama nyinyi ni wa Kenya? Kwa hiyo kuwa Kenya moja ni muhimu, tutasimama na nyinyi na serikali ili ikuwe imara, ifanyie Wakenya kazi.